Mungu. Kuna mataifa yanamwabudu Mungu, sikukuu itafanyikaje kwao? Kuna mataifa rais ndio kiongozi ameokoka na viongozi wake wameokoka, sikukuu itafanyikaje kwao? Maana dhiki kuu inamaanisha ni mateso dhidi ya nchi na penye watu wameokoka, wao watafanyaje?
Ni mtu analeta injili yenyewe.
Watu waache kututanganya. Hiyo ilikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli
Ile ambayo
Na pale
kule.
ya Kristo.
kwa Waibrania mahali amesema
Yeah, like injili venye iko ya Kristo.
ni 25, 10:25 inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile.
Na hiyo shule anaisema, but
Pia bado inamaanisha kama
So amesema huyu mtu anakuja kuhubiri
Siku ile anarejea siku ya ufufuo wa Kristo.
ambaye ni ya Yesu. Anakuja kuhubiri Kristo
kwa kulingana na hapa.
Yes.
mwingine.
Siku ile anarejea kila ambacho walipokea katika ufufuo wa Kristo.
Kristo mwingine Kristo yule yule.
Si ati kuna sio siku ile ati dhiki inakuja.
So anaona injili tatu. Kwanza anahubiri kwamba Yesu alikufa na akazikwa na akafufua kwa njia ya tatu.
Hapa inahitaji fasiri ya maandiko. Ukiyasoma direct kuna namna ambavyo inakaa kama inajikanganya, inakaa kama haijakaa kwa laini.
So anasema huyu Yesu pia hatakuwa anakana kwamba
Lakini ukisoma kwa mtiririko wa muktadha vizuri, utagundua kila ambacho mwandishi alikuwa anafanya nini, anaongelea.
yeye atakuwa anakana kwamba Kristo hakuzikwa, yeye atakuwa anakana kwamba Kristo alikufa mwingine. Lakini ataanza kuhubiri injili nyingine kwa jina la huyu
Maana alikuwa anawarutisha. Kumbuka kitabu hiki huwa kinaongelea, kinatofautisha kati ya sheria, yani kati ya ukuhani wa akina Haruni na ule wa Kristo.
So mfano ningeanza kupeana mfano kama mbona Kristo alikufa na
So wanatolewa, maana watu walikuwa wanaendelea kuchinja chinja wakati hiki kitabu kinaandikwa.
lakini badala ya kuambia Kristo alikufa akafufuka kwa njia ya siku tatu, anakuambia Kristo alikufa ili sisi tuwe.
Unajua kinaitwa Waebrania. So hawa Waebrania ni wale ambao walikuwa wanaendelea kufanya ibada za sanamu kanisani, wanachinja vitu kama hizo.
So Kristo alipokuwa ni mfalme, anakuambia kwamba Yesu Kristo alifanyika mfalme.
Kuna mahali kwingine anasema kwamba mtu ambaye ukifanya dhambi makusudi baada ya kuipokea sijui wati hakuna kusamehewa sijui nini.
So huyu mtu yeye ni mfalme na wewe ni raia. So Kristo alikuja ili ukuwe Kristo alikufa ili uteseke dhambi.
Inaonyesha kwamba hawa jamaa walikuwa wamejua vizuri kabisa Yesu Kristo ndio aliwekwa mbele yao, huyo ndio ameondoa dhambi mara moja na milele, huyo ndio sijui wati, lakini bado walikuwa wanaendelea kufanya ibada zile zile za vifuli.
Kristo alikuja ili haki. So anahubiri injili nyingine, lakini ahubiri kati ya Kristo
Ndio sababu Hebrews chapter 10 anazungumzia kwamba Torati sijui ni kifuli cha watu, unaelewa?
wanahubiri injili
Sasa anatofautisha hao watu. Anataka kuambia kwamba muondokeni huku mkuje huku.
wanahubiri miujiza ya miujiza, miujiza.
Yesu ameshakuja. Ndio mmeokoka. Hao ni watu wameokoka tu.
Mfano vile ambavyo Yesu alitembea kila mahali akihubiri ufalme wa Mungu.
Watu wameokoka. Ingawa kitabu cha Ibrania niko na study yake nitakuja kufanya Mungu akijalia tu kama tuna nafasi.
Akaanza kuambia kama wewe bado ufalme wa Mungu Sasa ufalme wa Mungu kuingia kwenye maisha yako kwa
Kina adhira kadhaa. Kuna wale wameokoka, kuna wale ambao huwa na wameokoka na kuna wale ambao
Ufalme wa Mungu kuingia kwenye maisha yako, ufalme wa Mungu unafanyika.
wameokoka lakini bado wako kwa vifuli, na kuna wale ambao hawajaokoka kabisa ambao anawaita wakuja kwa wokovu.
So anahubiri Yesu yule yule,
So wakati unakisoma lazima kiwe seba, unakisoma kwenye ukiwa makini, maana si rahisi kuelewa ni wangapi hapa wameokoka ama hawajaokoka.
lakini injili ambayo anaihubiri kwa jina la Yesu yule ambaye
Ni kama wakati unasoma First John 1:1, ukiendelea kusoma amekanganya mambo hapo mpaka unasikia anasema kwamba na tukisema hatuna dhambi.
Tunaenda kuona okay, kabla ya Kristo alikuwa mtume. Alikuwa Mungu So kwa sababu Kristo Yesu
Unaona mambo kama haya. So unaona unaweza fikiria ukisoma tu haraka unaona ni kama anaambia waamini. Na ndio watu wanatumia kuambia waamini kwamba tukisema hatuna dhambi anarifaa pale.
So mtu akiambia kwamba Kristo alikuja kwa jina yule mmoja, na wote wanahubiri injili ile ile ama anahubiri injili tofauti
Tutakuwa sisi ni waho, kitu kama hicho. Lakini kuliwepo na watu pia walikuwa wanaitwa Gnostic.
tofauti, lakini anahubiri Yesu yule
Hawa jamii hawa watu walikuwa hawaamini katika Mungu mwilini,
Soma utaelewa.
I know.
yani Mungu kufanyika mwili. Hao walikuwa wanasema Mungu alishakuja sijui nini, ama wengine wanasema kwamba Mungu ni
Anasema
Na tumeona
mtakatifu sana, hawezi kuja kwa mwili akae na watu na ni mtakatifu sana.
kila Gnost haikuja kwa injili.
So wanapinga kabisa kwamba Mungu hawezi fanyika mtu, na wanapinga Mungu katika mwili.
Anasema mtu alikuja kweli, alafu ahubiri Yesu mwingine.
Na ndio sababu Yohana huwa anasisitiza, anasema kwamba wale ambao wanapinga kwamba Mungu hajawahi kuja mwilini, hao ndio wapinga Kristo.
So kila Gnost inatumika kwa jina ya Yesu. So sio Yesu mwingine, Yesu yule yule.
So lazima unaposoma usikae tu ati anaambia watu wamoja.
Na ndio tunaona kwamba injili inaendelea kwa
Kuna watu walikuwa anatofautisha, anawaelezea. Na ukisoma kuna mahali utasikia anasema lakini sisi, kuna mahali huwa anasema na sisi, sisi. Maana yake anatofautisha na wale ambao ni wengine ambao hawajaamini. Amen.
Watu
So siku ile umesoma siku ile kukatukia adhaa kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
So nasoma nini ambacho Kristo anasema Nini ambacho Kristo alitamka?
Mitume hawakutawanyika, eh? Lakini
So anasema wewe ni nani? Kwa sababu Kristo alikufa na kufufuka. Mambo kadhaa ambayo ulipokea.
unaona walikuwa na ujasiri, lakini waamini wenye walikuwa wamekuja
Kwanza,
dhiki ilipoanza walitimua, wengine wakaenda huko, walitawanyika kila mahali. Na huko ndio kulikuwa mwanzo wa injili kusambaa kama hujui.
ondoleo la dhambi.
So zingatia kwamba kanisa lilikuwa Yerusalemu. Kwa hiyo kanisa lilikuwa na mahali panapoweza
Zote hizi mbili, tatu. Wakati Kristo alikuja na
kufikika.
Kanisa lilikuwa mahali ambapo panaweza kufikika. Huwezi chukua hili kanisa tuambe twende Kikuyu.
Mtoto wa Mungu, mwana
Hiyo huko watu hawatafika obvious. Si ndio? Unajua unakuta watu wanahamisha kanisa wanapeleka mbali. Ukipeleka mbali na watu wako ni wa hii area, una expect aje? Unaona utakuwa unatawanya kanisa, eh?
Nilikuwa mrembo. Oh,
Tukimaliza Matendo ya Mitume 10:26. 10:20, soma tu, soma tu.
Nishangae. Ningekuwa mrembo ningeacha kufundisha hapa.
Matendo ya Mitume 10
11, 11:26, sorry.
11 mstari wa 26 anasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Tumehesabiwa haki. Tumeachwa huru, si hivyo?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja
Tumekombolewa. Haleluya.
Wakakusanyika pamoja
na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Haleluya. So ile mambo yote ni Injili ya Kristo
Kilichosababisha waito wa Kristo ni kwa sababu ya mkusanyiko, si ndio?
Kuja kuambia kwamba uko na laana ya ugonjwa.
Walikuwa wanakusanyika regularly, yani kitu cha kila mara, kila mara, si ati ya matoa matoa hiyo.
Akwambie kwamba
Wakakusanyika pamoja na kanisa, yani walijitambulisha na kusanyiko pamoja na kanisa la Antiokia.
anaweza akakuona
Maana ukisoma vizuri anasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
lakini amehubiri kitu gani?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja, wakaungana na kanisa.
Ni mtu amekufa. Ahubiri hiyo sio kazi ya mhubiri,
So unaweza ukihubiria watu nje unawaunganisha kwenye kanisa lako la mahali.
yule ambaye alifundisha Mungu, lakini anaanza kuambia mambo ambayo huyu Kristo anamfanya
Tuko pamoja jameni? Matendo ya Mitume 12:5, soma kwa haraka.
kile ambacho kwa kweli anafanya
Acts 12:5.
So anakuambia mauti ya Kristo Yesu
Matendo 12:5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
So kanisa lilikusanyika ili kumwombea nani?
kwa ajili ya Injili, ili
Matendo ya Mitume 13:1.
mauti
Na Matendo ya Mitume 13:1. Na huko Antiokia katika kanisa
Ukisikia tu katika kanisa ni mkusanyiko, ondoa mtu mmoja. Ukisikia tu katika kanisa, anza kuona mkusanyiko wa watu wengi, mkusanyiko wa watu, mkusanyiko si wa watu tu, wa waamini waliokaliwa na Roho.
lililokuwako palikuwa na manabii na walimu,
So ndio wale wenye wanaenda
So ndani ya kanisa kulikuweko na manabii na walimu.
nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
So hata kabla ya kutangaza uponyaji,
So hata kwenye nyumba ya Herode kulikuweko na mwokovu, baba wa mtoto wa mfalme alikuwa ameokoka.
alafu na kuhusu afya yako, naona kuna mgonjwa kwa mahali fulani,
Wao walifanya kazi. Matendo ya Mitume 14:21
kituma shilingi 7,000.
mpaka 23.
Najua kwa hospitali wamepitisha shilingi
Tunamalizia tu kwa hizo.
But sasa hii ya ndoa wanasema ukweli ya Injili
14 Matendo ya Mitume 14 mstari 21.
Wanasema ukweli kuhusu Yesu.
Ukweli.
Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi,
So walihubiri Injili wakapata wanafunzi. Nataka uzingatie haya maneno.
wakarejea mpaka Listra,
Tofauti iko na roho.
anasema na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi
Wakifanya imara roho za wanafunzi
na kuwaonya wakae katika ile imani,
Fundisho lolote ambalo sio la kweli fundisho ambalo linaambatana na
na kuwaonya. So kuna umuhimu wa kuwaonya watu kukaa katika kila ambacho walifundishwa.
so mtu anaweza akawa anahubiri Yesu ambaye alikufa akazikwa akafufuka
na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
so lakini akawa anahubiri injili nyingine
Yaani hata kuwe na dhiki, kuwe na shida je, kuwe na nini na ile mateso, lazima tufanye nini?
na kama kuhubiri injili inahitaji Yesu apate uzima. Anasema kote pamoja not Mark.
Tupenye.
Mark anasema chochote kwenye
23.
23. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika
inasema aminiye na kubatizwa atafanyaje? So tunaona kwamba
So kuchakua wasee katika kanisa maana yake ni kuchakua watu kuweka kwa wengi, kuweka juu ya wengine.
kile cha kuhubiri ambacho kimeshaamuliwa tayari, waende wakiseme hicho hicho pasipo kupunguza, pasipo kupindua chochote.
kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Manake wakawekea mikono.
Alafu
So kuweka watu kwa wengine, kuwasimamia watu wengine.
Mungu alikuwa pamoja nao akilithibitisha neno lake kwa ishara na
So Luka anaandika kwamba Paulo na Barnaba
Ishara ile jana maanisha injili. Sema jina la Yesu sio injili.
waliwachakua wasee katika kila kanisa.
So ukienda kukutana na mtu mgonjwa, uponyaji kwa jina
Luka anatuambia kwamba, Luka anaandika kwamba Paulo na Barnaba waliwachakua wasee katika kanisa, yani katika kila kusanyiko la waamini.
Baba, dhambi, nimejitambua kama mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu.
Kumbuka Luka na Barnaba walienda kuhubiri Injili.
Pokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Walipoenda kuhubiri Injili wakapata watu wengi na wakawa wamepanda makundi makundi.
Jina langu kitabu cha uzima.
So walikuwa wanaenda kwa kila kikundi wanachakua wasee, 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 wasee kwa ajili ya kuangalia watu, kwa ajili ya kuangalia wengine.
Mgonjwa anakuwa ameokoka. Mgonjwa atakuwa ameokoka. Ama upate mtu ambaye alikuwa ameachwa kwenye mwambie Bwana anakurudishia nyumba yako, ama useme amen.
3 mstari 22. Hiyo imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Ehe.
Kidogo kuingia inaongelea kuingia.
Tuanze moja. Tuanze hiyo 21. Hata walipokwisha kuhubiri nini? Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi. So ukiangalia kwa muktadha, msimu huu ulikuwa msimu wa mateso, ulikuwa msimu wa dhiki nyingi.
Kabisa, inahusu nini? Inahusu nini?
Unanipata? So inatupasa kuingia, si wao, ni wengine ambao hawajaingia. Yaani licha sisi kwamba kuna mateso kwetu, inatupasa kuwafikia nini? Unielewi?
So siku ya tatu akafufuka ili
Narudia, hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi.
sasa
Nakumbuka ni msimu wa nini? Wa mateso. Wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho, unaona, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, waendelee kukaa katika ile imani kwa kwenye fundisho ambalo walifundishwa wakaokoka, na ya kwamba imetupasa kuingia, imetupasa. Sasa akitumia inatupasa haina maana wao, si hao wameshaingia.
Kuzikwa.
Kwa njia nyingine ni kwamba inatupasa kuwaingisha watu wengine kwenye ufalme licha ya kuwa kuna nini? Dhiki nyingi. So unajua dhiki ikiwa ni rahisi mtu kujitoa, ni rahisi mtu kukata tamaa, aseme mimi hapa sipo, mimi hapa sitaendelea kuhubiri, lakini anamaanisha kwamba hata kama kuna mateso inatupasa.
Binadamu wa
So hii ni kitu ambacho wanajihakikisha kwamba hata kama kuna mateso, hata kuwe na nini, inatupasa kuingia katika ufalme. So si wao, manake inatupasa kuwafanya watu wengine wakuja nini, waingie. Si kwamba tuseme sasa kwa sababu ya mateso sasa itabidi na niwe rudi kwa biashara, wewe rudi ufanye hivi. No, wanahakikisha kwamba tutaendelea kuhubiri Injili hata kama kuna mateso, inapasa watu waingie kwenye ufalme wa Mungu kupitia mateso. Lazima tutawapata. So licha kuwa tutapikwa, tuambiwe tusihubiri, haki tutahubiri kupitia tu hiyo hiyo. Maana hata humo gerezani tukiingia, tutahubiri wapi? Na ndio unaona Paulo alifanya kazi mpaka hata kwenye gerezani anahubiri. Hako kwa mateso, lakini watu wanaingia tu kwenye ufalme. Mpaka viongozi karibu hawakonvert waingia kwenye ufalme. Sasa umeelewa, si wao hao tayari ukitaka kuelewa vizuri maandiko unajua che hao kwani walikuwa wachaingia, na kama walikuwa wachaingia wanahubiri hicho wokovu. So hao walikuwa wameingia, kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachakua wase ABCD, manake nasema wakaweka katika mikono za Bwana. So Luka anaandika kwamba Paulo na Barnaba waliwachakua wazee katika kila kanisa, yani katika kila kusanyiko la waamini. Hivyo basi kitabu cha Matendo ya Mitume kinazingatia sana makusanyiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinazingatia sana kuhusu makusanyiko. So kanisa linaendelea na kukua kupitia makusanyiko. Kanisa linaendelea na kukua kupitia makusanyiko. So makusanyiko yakiwa machache, kanisa kukua na yaani kuendelea kwa kanisa kuongezeka inakuwa. So tukianza kukuambia ukujange hapa mara kwa mara, ami tuweka siku kadhaa, at least tuongeze makusanyiko, usianze kuona vibaya. Ni biblical. Kusema tu kweli, hii ni biblical. Unajua watu ambao huwa hamkuji baada ya jioni, nyinyi ndio mnaua makusanyiko. Ndio mnaroka kabisa. Ndio mnaroka kanisa kuendelea, ndio mnazuia kanisa kupanuka. Hii nani sikuwa na mumunya maneno. Hiyo ndio tu. Si niko tu wazi kwa Biblia tumesoma. Yaani wewe uko tu kwa nyumba umepusilia, umetulia jioni. Maana si tumeona vizuri kabisa, hatimaye walikusanyika ndio kanisa lilifanya nini? Na ndio maana kwanza waliitwa wakure. Sawa, endelea kuroka kanisa. Tunamaliza.
So kuwa mkweli haitoshi. Lazima ujue kile ambacho ni
So tumesema kanisa liendelea na kupitia makusanyiko. So kuna dhamana ya juu iliyowekwa kwenye kusanyiko la waamini. Kuna thamani ya juu iliyowekwa kwenye kusanyiko la waamini. Kusanyiko la waamini limewekewa dhamana ya juu sana. Kuna thamani ya juu iliyowekwa kwenye kusanyiko la waamini. So mtu yeyote anayepuuzilia, oh my God. Hapa ndipo tunapofundishwa. Kwenye kusanyiko la waamini ndio tunafundishwa, ndio tunapofunzwa na kuelewa ili kukua kiroho na kutayarishwa kwa ajili ya kazi ya huduma. Kwenye kusanyiko la waamini hapo ndio tunafundishwa, tunafunzwa na kuelewa ili kukua kiroho na kutayarishwa kwa ajili ya kazi ya huduma. Tumaliza na Waefeso 4:12. Waefeso 4:12. Waefeso 4:12 inasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Ai, hapana. Hii imenukuliwa vibaya. Hebu ndio sababu soma hiyo. Hii imenukuliwa vibaya. Waefeso 4:12.
Waefeso 4:12 inasema, kwa kusudi la kuwafundisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
So ni dhahiri kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka kwamba umuhimu wa kusanyiko la waamini ama kanisa la mahali in bracket hauwezi kusemwa, hatuwezi kusema kwamba yani huwezi fika mahali useme kwamba yani namna ambavyo unahudumiwa unasema kwamba nafikiria nimetosheka, yani najua nimefundishwa sasa nimetosheka, haya mambo yamenitosha. Maana kulingana vile tunajifunza kuna mwendelezo na kuna kudumu, unaelewa? Na ndio kuwaimarisha watu. So huwezi ukasema kwenye kanisa la mahali kwamba mimi nafikiria hii elimu imenitosha, nafikiria penye at least hapo niko sawa sasa. No, kulikuwa na kule kuendelea na kuendelea. So tunaweza tukamaliza kwa kusema kwamba kanisa la mahali lazima liheshimiwe sana na kila muamini. Mwamini asifike mahali aseme bwana, hii elimu hii nafikiria imenitosha bwana, sasa nafikiria kwenye imefikia, nafikiria sasa niko sawa. Nimejiona niko no. Waliendelea kutumu katika kusali, kufundisha, kumega mkate katika ushirika. So kanisa la mahali ama kusanyiko la waamini lazima liheshimiwe na kila mwamini. Turudie alafu tukiri haya maneno. Sema ninatambua kwamba
Natamka kwamba nimeokolewa kuja kwenye ushirika katika familia.
nimeokolewa kuja kwenye ushirika katika familia. Ninachagua kuheshimu kusanyiko la waamini.
Nachagua kuheshimu kusanyiko la waumini.
Hapa ndipo ninapofundishwa, ninapofunzwa na kulelewa ili kukua kiroho na kutayarishwa kwa ajili ya kazi ya huduma.
Hapa ndipo ninapofundishwa, ninapofunzwa na kulelewa ili kukua kiroho na kutayarishwa kwa ajili ya kazi.
Amen.
Amen.
Mshukuru Bwana alafu leprakos lapraki sakayabo sabrahaki topraate keliano sabraanta labo samakia tala kekradia rino musa bradi kapa kopra akia mompra atelebezia poponta kaparida rino mose kanta la mompra akelia poponta kapradika boseki katolbra ate rinos kapa ata branto kopori branto kobosika brante la pako sika tela panto re katakabahanto kapa katakata hate like siarahanta la posaya. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, tunaomba na kupokea ujasiri, tunaomba na kupokea ujasiri wa kuendelea kuisema Injili. Tunapokea ufahamu, tunapokea maarifa yaliyo sahihi, macho ya mioyo yanatiwa nuru, tunaangaziwa, tunakuwa katika kasi ya huduma, tunakuwa tu bora, tunakuwa wema. Oh my God, tunakuwa tunaandaliwa kwa ajili ya kazi njema, tunaandaliwa kwa ajili ya kazi ya huduma. Baba, tunatambua makusanyiko ya mahali, tunatambua kanisa, tunaheshimu makusanyiko ya waamini. Oh my God, pokea sifa Bwana. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya elimu yako. Tunashukuru kwa ajili ya msingi wa neno lako.
Tunakushukuru kwa ajili ya kutuhimiza, tunashukuru kwa ajili ya kuturekebisha, tunashukuru Bwana kwa ajili ya mwanga unaong'aa katika mioyo yetu. Hii ni elimu, hiki ni chuo chako Bwana. Tunajifunza, tunaelimika, tunafundishwa na kukua kiroho, tunatayarishwa kwa ajili ya kazi ya huduma katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa ajili ya kila mmoja, ni asante kwa ajili ya kikundi hiki, na kiombea kuendelea, na kiombea kukua katika jina la Yesu Kristo. Hatutakata tamaa, hatutashindwa, hatutalemewa njiani, bali tutaendelea, tutashinda na kushinda katika jina la Yesu. Bahari tutafuka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante. Neema yako Baba ikakae kwetu, nguvu zako zikakae kwetu, tukaone madhihirisho ya Roho tunapojifunza neno lako. Wacha Bwana tukakuone kupitia neno lako, katika jina la Yesu tumeomba na kupokea.
Amen.